Konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Binti amka, wewe wacha huzunika. Kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara ng'ara.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kualika sana katika kipindi chetu cha Dada Jijue, kipindi cha wadada bora wafanyakazi wa majumbani, kipindi ambacho ni daraja kati ya mabosi na waajiriwa, wafanyakazi wa majumbani na mabosi zao. Ni kipindi ambacho kina mlengo kabisa wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wafanyakazi wetu wa majumbani waweze kujitambua na waweze kutambua ndoto zao na mwisho wao waweze kujikomboa. Kwa hiyo kupitia kipindi chetu tutakuwa na wafanyakazi wa majumbani, lakini vile vile tutakuwa na wataalamu ambao watakuwa wanatupa mbinu mbalimbali za kuweza kuishi vizuri, za kuweza kuboresha mahusiano yetu. Lakini pia tutakuwa na mafunzo kwa vitendo kwa wafanyakazi wa majumbani, kwa sababu tunatambua hakuna popote ambapo huwa wanafundishwa zaidi tu ya mfanyakazi umemchukua kijijini, umemleta, unamkabidhi kazi, atazijua namna gani? Na wewe umekoma naye, umekasirika naye kwamba hajui kazi, unashindwa kuelewa kwamba huyo mtu hajajifunza popote. Unatakiwa wewe umsaidie kumuelimisha. Kwa hiyo kupitia hapa hapa tutakuwa tunapeana elimu ya vitendo jinsi ya kazi zao zile ambazo zinahusu wafanyakazi wa majumbani. Hivyo naomba nikukaribishe sana.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Mtazamaji, sasa anayetufungulia pazia letu siku ya leo ni dada Anet ambaye yeye pia ni mfanyakazi wangu. Naomba nitoe angalizo, manake wiki iliyopita tulimuona dada Justina ambaye pia ni mfanyakazi wangu mimi, na nikasema jamani, kawaida charity wanasema inaanzia nyumbani. Nisingeweza kwenda mbali wakati mimi mwenyewe ninao wafanyakazi wangu, lazima pia tuweze kufahamu wana ndoto gani, wana challenge gani na vitu kama hivyo. Sasa na angalizo langu ni kwamba usije ukashangaa, hey, Joyce Kiria na wafanyakazi wawili. Kwa hiyo sio kwamba ni sifa, isipokuwa wengi wetu watu ambao wadau wangu wanaonifuatilia wanafahamu kwamba mimi nina watoto, tena watoto wadogo ambao niliwapata yani wakiwa wanafatana sana. Hiyo ni mada nyingine, lakini watoto wangu wanafatana sana. Hivyo dada mmoja kuangalia watoto, kwanza swala la kumwangalia mtoto sio kazi ndogo. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ni busara nikiweza kuwa na wadada wawili ili kila mtoto awe na dada yake. Itasaidia ustawi wa watoto zaidi. Kwa hiyo ni angalizo kwamba usije ukaweka wafanyakazi tu ili mradi unaweka, weka kwa sababu una sababu maalum. Sawa. Kwa hiyo sasa huyu ni dada ambaye pia nakaa naye, ni mmoja kati ya dada ambaye anaangalia watoto wangu, tena mtoto wangu mdogo, dada Anet. Naomba nimkaribishe kwenu. Kama kawaida ni kwamba tunataka tufahamu historia yake, kwa nini alianza kufanya hizi kazi, yeye anazichukuliaje, ana ndoto gani, atatimizaje na kadhalika na kadhalika. Karibu sana dada Anet.
Asante.
Hebu tuanze kufahamu historia yako kama nilivyosema.
Mimi historia yangu nimekuja hapa Dar es Salaam toka mwaka 2008. Mimi nitokea Bukoba. Nilisoma mpaka darasa la 7. Nilipomaliza darasa la 7 ilibidi niendelee, lakini bahati mbaya mzazi wangu aliyekuwa ananiendelesha katika masomo ya shule akawa amefariki. Ndio nikaja hapa Dar es Salaam mwaka 2008. Nikakaa naye. Baada ya hapo mambo yakawa ndivyo sivyo, mke wake akagombana, akaondoka na nyumba ile wakaiuza. Baada ya kuiuza nikaona nifanyeje? Wakati huo kakaangu alikuwa ameshanipeleka shule, nimeshajifunza mambo ya ufundi ya ushonaji. Nikaona nifanyeje cha kufanya hapa, kwa sababu kaka ameshanipa ufundi, nitafute chochote cha kufanya ili niweze kujiendeleza. Nikaona siwezi kukaa hivi hivi. Basi nikaendelea hivyo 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 hivyo, nikaona kwamba hapa siwezi. Ikabidi niende kwa dada yangu ambaye anakaa Mwananyamala. Nikakaa Mwananyamala, nikaona na dada yangu naye maisha yake ndo hivyo hivyo. Basi nikawa naenda huku na huku, nafanya kazi, napata vihela kidogo, nadunduliza hivyo hivyo, nikaona hapana, havinitoshi kununua cherehani yangu mimi kujiendeleza. Nikaona hapana, nitafute kazi yoyote ya kufanya ili hata kama ni ndani ya miaka miwili mitatu nimeshapata ufundi, hauwezi kutoka kichwani, nitajiendeleza zaidi. Ndio maana nikaja hapa kufanya kazi.
Sawa, hongera sana. Wakati unasema unafanya vikazi vya hapa na pale, unadunduliza, ni kazi gani nyingine ulijaribu kufanya kabla hujaja hapa kufanya kazi?
Nilifanya kazi ya kuuza half cake. Kuna mtu alikuwa anatengeneza, alafu mimi naenda kuuza. Ndio hivi biashara nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kama hela tulikuwa tunagawana. Wajibu wangu kwa mtoto, ninapoamka asubuhi, akiamka mapema najua kwamba lazima aanze kunywa uji. Namwandalia uji ambao nauchanganya na maziwa, anakunywa. Akishakunywa nakaa kama lisaa moja, anaoga. Baada ya kuoga anaweza akalala. Akilala namwandalia supu. Supu kuna aina mbili, kuna ya samaki, kuna ya nyama. Nachemsha vizuri, nasaga, nampa. Nikishaona kwamba hapa ameshiba, naweza kumweka kwenye kiti chake akacheza. Akiwa anacheza na mimi naweza kuendelea na kazi zangu kama naosha vyombo, nafua. Hapo naangalia atakachokula mchana ni nini.
Hiyo kazi wewe unaionaje ukizingatia ni mara yako ya kwanza?
Kwa upande wangu naichukulia kama kazi nyingine. Naichukulia kama ni kazi nyingine. Mimi sijawahi kulea mtoto yoyote. Ni mara yangu ya kwanza, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana kwa mtoto. Kwa sababu hata mimi baadaye nitakuwa na mtoto. Je, nitamlea vipi? Kwa hiyo hapa nipo katika kama shule vile ninajifunza.
Katika kazi yako wewe unakabiliwa na changamoto gani?
Changamoto inayonikabili mimi kama mimi, kwa sababu mtoto ninayemwangalia ni mdogo. Pengine anaweza akawa anaumwa, haongei. Na ni mtu labidi umwangalie, je, anaumwa? Leo mbona hajacheza vizuri, ana matatizo gani? Au leo mbona hajala vizuri? Unaona vitu kama hivyo. Unaona, kwa hiyo ndio changamoto yangu inayonikabili kwa sababu yule ni mtoto mdogo.
Anza mwendo. Ng'ara, ng'ara, ng'ara.
Kabla hujaanza kufanya kazi za ndani, ulikuwa una mtazamo gani? Umeona eh? Maana huko mitaani pia watu wanazungumza vitu vingi, pengine marafiki zako na nini, na mpaka ukaona kwamba maisha ni magumu, acha tu niende nikafanye hii kazi. Ulikuwa na mtazamo gani, na baada ya kuanza kazi unaionaje, unaichukuliaje?
Wakati nipo mitaani nilikuwa na mtazamo kwamba nataka niwe fundi bora. Lakini nikaona ndoto zangu kwa nini hazitimii na nitazitimizaje? Ni bora nitafute kazi ya kufanya ili niweze kutimiza malengo yangu ninayoyahitaji. Nikaona bora nitafute kazi, nikaja hapa nikapata kazi, ninaendelea nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huko mbeleni nategemea kutimiza malengo yangu yote ambayo nahitaji kufanya. Nahitaji kujiendeleza kuwa fundi, yani fundi bora, yani niwe mshonaji mzuri. Kwa sababu kama ni kujifunza cherehani, nijifunza ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nataka niwe fundi wa kushona, nijue na pia na kudarizi. Kwa hiyo nataka niende shule ya kudarizi kwa sababu kushona tayari nimeshajua.
Sawa, na hiyo unaweza ukatimiza labda kwa kazi hii ulionayo sasa hivi baada ya muda gani tuseme?
Kama ikiwezekana, yani malengo yangu ambayo nimejifikiria mimi kama mimi, nilikuwa naona ndani ya mwaka huu nianze angalau kidogo kidogo. Unaona, kidogo kidogo, hata nikianza na moja, baadaye huko nitakuja kupata nyingine hivyo hivyo. Siwezi nikasema kwamba nitaanza na 5 ama 6 ama 7. Hapana, huo uwezo siwezi kuupata. Ndio malengo yangu.
Sasa dada Aneti, unawashauri nini wafanyakazi wengine wa majumbani? Najua wapo watu ambao wanapuuza hizi kazi, lakini wewe mtu ambaye amekusikiliza anaona kabisa una ndoto kubwa na umeona kabisa hii kazi itakutoa, itakusaidia. Unawapa ushauri gani wanaokutazama?
Mimi nawaambia hivi wasichana wenzangu walioko mitaani. Hii ni yani kazi ya ndani waione kama ni kazi nyingine ya ofisini. Yaani kazi zozote zile, au mfanya biashara. Unajua watu wengi wanapenda sana kudharau kazi za ndani, wanasema kwamba kazi za ndani wala hazina maana, ni za kudharaulika. Lakini ni kazi ni nzuri. Ni wewe tu kwa akili yako wewe mwenyewe kujiwekea mipango yako na malengo yako pia. Mimi naona ni kazi nzuri tu. Nawaambia kwamba nao watafute kazi, wasipende kukaa mitaani kuzurura zurura ovyo na kufanya vitendo vingine ambavyo havifai. Watafute njia nyingine bora kama hii, unaishi na mtu vizuri, unafanya kazi zako huku ukijiwekea malengo yako.
Anavyojielezea kwa kweli ndivyo alivyo. Dada Aneti ndio ananiambiaga, dada mtoto ana joto, ana homa, dada leo mtoto hajacheza vizuri, leo hajala vizuri, tunamchukua mtoto tunaenda kumwangalia kwa daktari. Tunaona pengine anaumwa, pengine daktari anasema tu ni hali ya hewa, ni infection kidogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni dada ambaye yuko makini sana. Yaani anamjua mtoto wangu kuliko mimi. Hata dada yangu Justina yule wa wiki iliyopita, na yeye pia yeye anamwangalia mtoto wangu wa kwanza yule mkubwa Lincoln. Kwa hiyo naomba wengine pia jamani muangalie, hii ni mifano. Wewe unayefanya kazi hizi za ndani, usilale, usilalie masikio, usione hapo umefika. Na wewe jitafakari, unataka kuwa nani, unataka kufika wapi? Unaanza mchakato sasa hivi mapema. Sawa. Baada ya hapa naomba nikushukuru sana dada Anet. Nikutakie kila la heri.
Asante na asante.
Najua tuko pamoja mimi na wewe, lakini kwa watazamaji pia nadhani wanakuishi kwamba ufanikiwe kadiri ya malengo yako na vile unavyomuomba Mungu ufike.
Asante na mimi nakushukuru.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha Dada Jijue Dada Bora, bila shaka umeweza kumsikia vizuri sana dada yetu wa leo. Vile vile ni vyema tuweze kusikia upande wa mwajiri, yeye anamchukuliaje dada wa kazi hapo nyumbani. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu wa kwenda kuzungumza na mwajiri wa dada Aneti ambaye alikuwa hapa. Kwa hiyo tunataka tusikie upande wa mwajiri wa kiume wa dada Anet, yeye anazungumziaje mahusiano na yani jinsi wanavyoishi pale, jinsi anavyomchukulia.
Wafanyakazi wangu wa ndani nawachukuliaje? Nawachukulia kama ni kama ndugu kwanza, kwa sababu tunaishi kwenye familia moja, na ili uweze kuishi na mtu vizuri lazima umweke karibu awe kama ndugu yako, usiweze kuanza kumtenga na kumweka mbali. So mfanyakazi wangu wa ndani, ninachokifanya kitu cha kwanza kikubwa ni kumfanya kuwa karibu yangu, awe kama ndugu yangu, alafu mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo hata akitenda kosa pale ninapomkemea, namkemea the same kama ambavyo ningemkemea hata mdogo wangu. Kwa hiyo simchukulii kama ni mtu tu wa kuja, anamchukulia kama binadamu na naheshimu kazi zake anazozifanya. Ndivyo ninavyomchukulia mimi mfanyakazi wangu wa ndani.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Mtazamaji, baada ya kumsikia mwajiri kuhusu namna anavyomchukulia mfanyakazi wake, lakini swali lingine la msingi sana kwa mwajiri ni wewe, wajibu wako kwa mfanyakazi wako ni upi?
Wajibu wangu mkubwa ni kuhakikisha kwanza mwenyewe anapata huduma zake za msingi, kupata mshahara wake kwa wakati ni wajibu wangu kwake, kupata mahitaji yake mengine, akiumwa kwenda kutibiwa ni wajibu wangu kwake. Na ndio maana nikasema toka awali namwangalia kama ndugu. Kwa hiyo ni lazima kama naishi naye ndani, yale mahitaji ya msingi ambayo mtu mwingine angeyapata na yeye vile vile anastahili kuyapata. Kwa huo ndio wajibu wangu kwangu, kumhakikishia kwamba mshahara wake anapata kwa wakati, akiumwa anaenda kutibiwa, na akitokea labda kuna dharura nini, anataka ndugu kwenda kusalimia kwa ndugu zake, anaenda kusalimia kwa ndugu zake. Yeah.
Binti amka, acha huzunika, binti amka, acha sikitika, binti amka, jikaze, anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Swali lingine la msingi sana kwa mwajiri ni wengi tumezoea kwamba mfanyakazi wa ndani anadili sana na mama, yuko karibu sana na mama, lakini hapana, mababa nao wako ndani kwenye hizi nyumba, na tena wakati mwingine wanakuaga na kashfa za hapa na pale za kuwaabuse hawa wafanyakazi, si ndio? Kuwanyanyasa nyanyasa kinini kinini kingono sijui. Kwa hiyo tunataka tusikie upande wa mwajiri wa kiume wa dada Anet, yeye anazungumziaje?
Hiyo nasema nikasema ni huruka ya watu. Kila mtu ana huruka zake na tabia zake. Sasa kuna watu wanaweza kawa na hizo huruka, ni tabia zao, ni huruka zao. Kwa hiyo huwezi kumsemea mtu kwa anachofanya, ila tu mimi naweza nikasema kwamba sio adabu wala sio heshima kwenda kuzunguka ama kwenda kumfanyia tendo baya mfanyakazi wako wa ndani.
Nadhani sio heshima, kwa sababu unachukulia kwamba light angekuwa ni mdogo wako yuko sehemu fulani anafanya labda kazi, je, vitendo ambavyo unamfanyia huyu ungependa mdogo wako afanyiwe? Kwa hiyo ukishajipima yote hayo, kama una akili timamu, nadhani huwezi ukafanya, nadhani utakuwa umtendei haki na si jambo jema kwa kweli, hata Mungu hapendi.
Anza mwendo,
Mi naomba nimkaribishe sasa dada yetu Mwalimu Glory ambaye yeye atakuja kutupa mafundisho kwa ujumla wake kuhusiana na masuala haya ya kazi za majumbani. Leo ametuandalia kitu gani ili kwamba mimi na wewe aidha ni mfanyakazi au sio mfanyakazi, lakini vitu anavyofundisha ni vitu ambavyo vitakusaidia hata kama sio mfanyakazi wa nyumbani. Tumkaribishe dada Glory.
Leo tunataka tuzungumzie kitu kingine juu ya wajibu wetu. Wengi tumeingia katika shughuli ama tunafanya kazi pasipo kujua wajibu wako ni nini. Wewe ni dada wa nyumbani, dada wa ofisi za nyumbani. Haujui wajibu wako ni nini. Hii inakuwa ni hatari, na ndio maana hauwezi kuufanya huo wajibu wako kwa sababu hauujui. Kwa hiyo lakini ukijua wajibu wangu hapa mimi ni nini, nimeenda mahali fulani, nimeenda kwenye ofisi fulani kufanya kazi, maanake mimi najua utazifanya kazi ambazo zimekupeleka na hautafanya vinginevyo. Kilichonileta hapa labda kulea huyu mtoto. Unachotakiwa ni kusimamia ule wajibu wako uliokupeleka pale. Watu wengi leo hata maofisini wameachishwa kazi. Kwa sababu gani? Ameenda pale alafu hajui wajibu wake ni nini pale alipo, hajui wajibu wake ni nini. Leo hii tunapokea manyanyaso ama tunalipwa hata viwango vidogo vya mishahara sisi wadada wa kazi, kwa sababu hatusimami vizuri katika ule wajibu wetu ili kwamba vipato vyetu viweze kuongezeka. Mtu anaangalia vile unavyofanya kazi, anathaminisha vile unavyofanya kazi, anaona wewe nitakupa 20,000. Kwa nini? Kwa sababu hujaujua wajibu wako kazini, haufanyi kazi zako vizuri. Mtu anaamua kukupa 20,000. 20,000 anaangalia zile kazi. Sasa angalia wewe mwenyewe hiyo 20,000 unaifanyia nini? 20,000 unaifanyia nini? 20,000 ni hela ndogo, haitoshi kwa chochote, haitoshi kwa lolote. Si ndio eh? Si ndio jamani eh? Haitoshi. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu wewe mwenyewe kama dada haujajua wajibu wako ni nini pale ulipo, hujajua wajibu wako ni nini. Na wakati mwingine umeona kama vile unamfanyia upendeleo yule ambaye amekuweka pale, lakini hujajua kama wewe una wajibu wa kufanya ili kwamba uweze kupata kipato. Kwa mtu ambaye ana akili zake timamu, umemfanyia kazi zake vizuri, mimi naamini anakuwa na wazo la kukuongezea hata mshahara. Anakuwa na uwazo hata la kukufanyia kitu kingine kizuri, kwa sababu ameona ule utendaji wako wa kazi jinsi ulivyo pale nyumbani. Ukiwa kazini, fanya kazi kwa bidii, unaosha vyombo. Wadada wengine ni kuvunja, yani kila siku akiosha chombo lazima akivunje. Kabati limekuwa jeupe, halina kitu. Tangu amefika ni vyombo vimeshaisha. Akishika chombo kiko chini, akishika chombo kiko chini. Kwa nini mtu anayejua wajibu wake ataosha vyombo vyake kwa makini? Anaviosha vizuri, anavisuza vizuri. Kama kufuta anavifuta vizuri. Akishika nguo kuifua, anahakikisha nguo ameifua vizuri. Manake huyu mtu anajua kilichonileta hapa ni kazi. Sawa jamani eh? Kilichonileta hapa ni kazi, lazima nifanye kazi kwa bidii, sikuja kulala. Wadada wengine usingizi unawatawala, huko ni kutokujua wajibu wako. Ukijua wajibu wako wewe hutalala mpaka saa 2, hutalala mpaka saa 1, hutalala mpaka bosi wako aje akuamshe. Na ndio maana haya tunayafundisha leo kwenu ili kwamba utakapokuwa umefika mahali fulani ujue kujisimamia mwenyewe. Hata ukiwa na cha kwako mwenyewe, kama leo hapa umeshindwa kujua wajibu wako, nafikiri ukiwa kwenye kazi yako utaujua wajibu wako. Huwezi kujua wajibu wako wala huwezi kuyasimamia majukumu yako vizuri. Lakini ukiujua leo wajibu wako, hata siku na kitu cha kwako mwenyewe, utajua kwamba napaswa nijitume. Tuko pamoja eh?
Mtazamaji, bila shaka unaendelea kufurahia kipindi hiki cha Dada Jijue, Dada Bora, ambapo tulikuwa na dada Anet ameweza kutuelezea mambo yake, tumeweza kujua anafikiria nini, lakini kupitia story yake wengi wetu tumeweza kubadilika na kuweza kuhamasika ili kwamba na sisi tuweze kujua mwelekeo wetu uko wapi. Basi baada ya hapo dada Anet vile vile tumeweza kujifunza kutoka kwa mwalimu wetu Glory. Yeye ameweza kutuambia mambo mazuri sana ambayo bila shaka tukiweza kuyafanyia kazi, tukiwa na nidhamu ya kuheshimu hivyo vitu ambavyo dada Glory anavielezea au kuvifundisha, hata wewe maisha yako yatabadilika.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara
Sasa kama unavyojua bado licha ya semina pia tunakutana katika majumba yetu, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufundishana sasa, kuelekezana kwa vitendo. Kwa hiyo leo tunaye dada yetu ambaye amesomea mapishi, anajua vizuri kupika. Kwa hiyo tuna hii session ambayo tunakuaga nayo ya kuweza kuwafundisha. Sasa hebu tusikie dada yetu Salome akiwafundisha kwa vitendo. Sheria nyingine jamani, unapokuwa dada wa kazi za nyumbani na hasa unahusika na masuala ya chakula, vyakula unafanyaje?
Mtazamaji, kama tunavyoona hapa, tunataka tuangalie jinsi ya usafi wa majumbani kwetu na usafi wa sehemu ambazo zinazotuzunguka. Kwa hiyo mpishi kama mpishi, sifa mpishi mojawapo anatakiwa awe msafi. Mazingira yako yanayokuzunguka ni masafi na vitendea kazi vyako ni visafi. Kwa mfano kama hapa tunavyoona kwa dada yetu hapa anaosha vyombo, anasugua vizuri, chombo kinang'aa kwa usafi. Na pia unavyoosha nyumbani, dada nyumbani tujifunze, unaosha vyombo, unasuzia maji masafi, sio maji mara moja au maji mara mbili, hapana. Tunasuza maji ya kwanza, tunasuza maji ya pili na maji ya tatu. Vyombo vinatakiwa viwe visafi, vinang'aa kama tunavyoona.
Binti amka acha huzunika, binti amka acha sikitika, binti amka jikaze anza mwendo, binti umrembo na bado wang'ara.
Pia na sehemu ambayo inayotuzunguka tunaona usafi hapa wa chini, eneo tunalokanyagia, unatakiwa chini, unatakiwa upige deki, upasugue vizuri, sio unapiga piga deki eti wewe mwenyewe unapiga deki pasafi afu mchafu, miguu yako ina matope, unakanyaga hapa unachafua. Hapana, unatakiwa mwenyewe msafi, miguu yako misafi, umeoga vizuri, unapiga deki panang'aa, unaacha kidogo panakauka, ndio unaingia na kufanya kazi zako zingine. Sio unapiga deki na maji machafu jamani. Watu wengi nyumbani wanapiga deki maji waliofulia, eti umeshafua haya maji ndio kupigia deki. Watu wengi ndio tabia yao hiyo. Maji ya kupigia deki ni masafi, unaweka na sabuni, sio unafulia maji uliofulia ndio unapigia deki. Tunatakiwa tujifunze jinsi ya kupiga deki, maana tunapoona sakafu kama umepikia imechafuka, imejaa mafuta, mavumbi, matope chafu chafu, basi mtu akishaona hivyo anachukua maji ya kufulia ile kwa sababu yana mapovu, anaanza kupigia deki, maji ni meusi, wale manguo machafu, anapigia deki hivyo hivyo, kamaliza. Kimeanguka kitu, mtoto kachukua anakula. Inakuwa ni uchafu, utatengeneza bakteria, zimeshoka, utapata amiba. Deki kama deki unatakiwa upigie deki na maji masafi, yawe ya bomba, yawe ya chumvi, ila yawe masafi, na sabuni ya unga. Sabuni yoyote ile ya unga au sabuni ya maji, unapigia deki kwa maji masafi. Na ukiona maji yamechafuka unamwaga, unachukua maji mengine. Kwa hiyo unapopiga deki unatakiwa na maji ya aina mbili. Maji ya kwanza yenye povu jingi ya kusugulia, maji ya pili yenye povu kiasi ya kukaushia. Kwa hiyo naomba madada wa nyumbani tujifunze kitu kama hicho, tusizoee ile tabia yetu ya kupigia deki maji ya kufulia nguo.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Haya mtazamaji, muda wetu umekwisha, lakini kabla sijakuaga, kama kawaida naomba nikukumbushie kwamba katika kipengele chetu kile cha Jiongeze, ambapo tunapata kufahamu masuala mbalimbali, tips mbalimbali. Najua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavichukulia poa, lakini ukiulizwa lazima akili yako ianze kufanya kazi na pengine usipate majibu sahihi. Kwa hiyo hapa tunakwambia jiongeze. Wiki iliyopita tulikuambia kwamba hebu wewe tueleze, kwa sababu mtoto analelewa na mtu yoyote, sio tu mfanyakazi wa ndani. Hata wewe mama mtu ambaye umemzaa, au anaweza akawa ni mtoto wa ndugu jamaa na marafiki, jirani, baba, wewe mwenyewe unaweza kujikuta unalea mtoto. Sasa tukasema jamani, tujiongeze, mtoto amepaliwa, unafanyaje? Kwa hiyo tuandikie katika namba zetu ambazo unaziona hapa kwenye runinga yako, alafu majibu sahihi tutakuletea na tutakuwa na mtaalamu ambaye atatuambia sasa mtoto akipaliwa huduma ya kwanza ni nini, unatakiwa kumfanyaje. Najua kuna mambo yetu mengi tu, wengine washaanza kusema watakata uzi, wataweka wapi nguo yake, si uzi wake na nini. Labda dada Aneti pia ambaye tulikuwa naye katika kipindi chetu cha leo bado hajaondoka, yuko na mimi hapa, pengine na yeye atumalizie tujue yeye atafanyaje, huwa mtoto akipaliwa anafanyaje. Dada Aneti, unalea mtoto, huwa Linston akipaliwa unamfanyaje?
Mimi Kweli katika kupaliwa, najua kupaliwa ni kubaya sana kwa mtoto. Sana sana akiwa anakula, nikiona kama anapaliwa, ninasitisha kile chakula. Nahakikisha kule kupaliwa kumeisha, ndo naweza kuendelea kumpa chakula. Lakini siwezi nikasema kwamba kuna zaidi ninachompa anapopaliwa. Hapana, siwezi kujua. Siwezi kasema kwamba nampa hiki. Anapopaliwa inabidi nimbembeleze, nihakikishe kwamba kupaliwa kule kumekata. Sijui dawa ya kupaliwa, ila najua kwamba kupaliwa ni kubaya. Akiwa anakula kama anapaliwa, ile chakula nasitisha kwanza. Ndo ninachojua hivyo.
Na pengine sababu za kupaliwa unajua ni zipi?
Kupaliwa ni ninavyojua, sijui nisemeje, yaani naona kama ni kitu kama kikohozi. Anaweza kawa labda kuna kitu kimempalia kama mate. Mate akampelekea kupaliwa zaidi. Kwa hiyo ndo mimi ninavyojua hivyo, sijui zaidi ya hapo.
Okay. Basi labda wewe sasa utuambie sababu labda kwa nini mtoto anapaliwa na akipaliwa unafanyaje? Alafu tutaendelea sasa kumleta mtaalamu wetu. Mwisho tutamleta mtaalamu, lakini kwa sasa tunataka tujue wewe mtazamo wako, majibu yako yakoje? Ya dada Anne tumeyasikia, je, yako sahihi? Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Dada Jijue Dada Bora ili uendelee kujifunza zaidi. Na hapa kama nilivyosema tunaita jiongeze. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utaendelea sasa kutanua akili yako. Lakini mwisho wa siku mtaalamu atakapokuja akatupa yale majibu sahihi, utakuwa umejiongeza wewe, mimi, dada Aneth na wengine wote ambao ni wadau wetu. Mtazamaji wa kipindi cha Dada Bora, Dada Jijue, jamani, hiki ni kipindi cha kuwasaidia wafanyakazi wa majumbani, kuwawezesha, kuwapa mbinu za kuweza kuvuka, kupiga hatua kutoka hapo walipo kuelekea katika hatua ya mafanikio. Lakini kwa kufanya hivyo lazima wafanye kazi zao kwa bidii, lakini wakishafanya kazi kwa bidii basi waweze kujua namna ya kusevu pesa zao na kujenga ndoto zao za baadaye. Kwa hiyo tuna zawadi kubwa sana kwenye maisha yao ili kwamba waweze kutimiza malengo yao. Hii ndio zawadi yetu.
Nashukuru sana kipindi cha Dada Jijue. Nilikuwa sina akaunti. Wameweza kunifungulia akaunti ambayo nitaweza kuhifadhi hela zangu vizuri na kutimiza malengo yangu ambayo nahitaji kufanya. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Basi kufikia hapo, mimi nikushukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki cha Dada Bora, Dada Jijue, ambacho kama nilivyosema lengo lake ni kuweza kuleta mahusiano mazuri ndani ya familia zetu baina ya waajiri na waajiriwa, wafanyakazi wa majumbani, lakini vile vile kuweza kuwasaidia waweze kujifunza, waweze kujikomboa, wapate elimu ndani ya kipindi hiki, na mwisho wa siku waweze kubadilisha maisha yao. Watajenga ndoto zao, watajua ni jinsi gani ya kufikia hizo ndoto zao, na mwisho wa siku tutakuwa tumeleta mabadiliko au maendeleo katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na mimi niweze kusema ni house girl mstaafu au mfanyakazi mstaafu. Nilikuwa nafanya kazi hizi, nimeona ni kazi ambazo zina thamani kabisa, ni kazi zenye kuheshimika, ni kazi ambazo kwa kweli zinachangia kwa kiasi kikubwa taifa hili la Tanzania na duniani kote. Na kuna nchi ambazo hizi kazi wanaofanya yani ni watu ambao wanaheshimika sana. Kuna sehemu kumpata dada wa kazi ni kasheshe. Kwa hiyo wewe usichukulie poa kama unafanya kazi wako mnaishi vizuri, au anakusaidia kazi. Maana mwingine unayemfanya kazi anakusaidia kazi lakini huthamini mchango wake. Unaona hela yako ni bora. Wewe ukitaka kuona hela yako ni bora, iweke hapo hiyo pesa, imshike mtoto wako, ikupikie, ideki, ifanye kila kitu. Ndio utakapojua kwamba mfanyakazi wa kazi za nyumbani ni mtu wa muhimu sana. Basi baada ya kusema hayo, mimi naitwa Joyce Kiria, house girl mstaafu. Tukutane wiki ijayo.
Binti mara siku zote ni shujaa, kila utendalo maishani utafanikiwa. Achana na majungu, usisikie wasemayo, piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Acha